Why mimi niwaambieni tu wazi, niwaambieni tu wazi. Sikufurahishwa na kile alichokifanya, lakini nitaka kumuonyesha kwamba sio kwamba yeye ni giant kiasi hicho, kana kwamba hawezi na wale machawa wake wote. Aristotle alikuja mpaka DM kwangu, BabaLevo bana, basi basi basi, sababu ni Mkongomani. Sasa Wakongo sio tukaamua tukampelekea nanili watu wa migration ili waweze arudi nyumbani, maana kufanyia vurugu kwenye nchi yetu, au sio bana? Alikuja DM na akibisha nitaonyesha screenshot ninazo, au sio bana? Alikuja DM kwa ajili ya kuonesha kama bana nimesurrender ndugu yangu, na mimi nikaamua kumwacha aendelee na maisha yake, au sio bana? Kwa sababu hakuna chawa yoyote anaweza kuniweza, kwa sababu mimi ndo Pro Max, mimi ndo mwenyewe, au sio bana? Niko karibu na Diamond Platnumz, that way tunapata deal kama hivi. Wao vijana wenzangu wananiamini, wananipush, tunaenda mbele. That is
Maneno matatu ambayo alikuandikia Aristotle baada ya kuomba msamaha.
Aristotle alisema BabaLevo, kwa kweli umeniweza ndugu yangu. Akatuma mikono, amenyanyua namna hii. Sasa mtu akishanyanyua mikono, kwa sisi wa Kristo tunasema bana family life. So yeah, that is
Swali lingine nyuma.
Baba Levo, sorry.
yeah. Yeah.
Kwa nini ulipeleka hivyo vitu kwenye mitandao ya kijamii na kwa nini usingemface labda Fred Vunjabei mkazungumza personal?
Kwa sababu yeye hakunifesi wakati ananishambulia, alitumia mwanamke na mimi ikabidi nitumie mwanamke wangu ambaye ndio mitandao ya kijamii.
Swali lingine.
Yeah.
Kwanza tutoe hongera kwako BabaLevo kwa kupata mtoto, lakini moja kati ya malalamiko makubwa ambayo yametokea, watu wengi wamelalamika ni swala lako la kusema kwamba Vunja na Misa watazaa mtoto mbwa.
Yes.
Hukumtaja Hamisa Mobetto wala hukumtaja wewe, umesema Misa na umesema Vunja.
Nakunja.
Kwa hiyo hujataja jina la mtu, lakini watu tu kumention kwamba utazaa mtoto mbwa imeumiza watu wengi, hasa wakina mama.
Yes. Yeah.
Na wewe ni baba sasa hivi umepata mtoto mwingine, hii imekaaje kwako?
Sasa kama hao Vunja na Misa ni mbwa, watazaa nini? Watazaa nyoka? Kwa sababu unajua umeshasema kama sikumtaja mtu jina lake. Sasa unaweza kukuta labda nina mbwa wangu mmoja anaitwa Vunja, mwingine anaitwa Misa. Sasa watazaa nini? Watazaa tembo? Hawawezi kuzaa konde.
La mwisho.
Masaa 8 yaliyopita BabaLevo umeposti video ya Anjella akiwa ana perform wimbo ya Zuchu, Sukari, na ukasema kwamba uitaki sukari ya Anjella. Kwa nini?
Kisema ukweli niseme wazi, Anjella ni mwanamuziki mzuri wa Konde Gang na nashukuru kwa namna walivyomsupport. Lakini kwa ile sukari kwa kweli ameimba vibaya, na sisi hatuwezi kuficha eti mtu aimbe vya hovyo eti tukae eti tunasema eti kama ameimba vizuri sana. Sisi sio wewe, sisi tumekaa kwenye hii game kwa muda mrefu. Ile sukari kwa kweli, kwa namna alivyoimba sio sukari, labda ameimba chumvi. Ameimba vibaya.
Tumalize.
Yes, tunamaliza.
BabaLevo moja.
Na ruhusu maswali matatu ya mwisho, msije mkatoka kwenye white scheme, na wajua nyinyi.
Moja kwangu.
Mkatoka huku mkaenda BabaLevo hivi na hivi na hivi amjibu, lakini all in all bango litasoma nyuma.
Swali langu ni moja BabaLevo.
Bwana, mimi nataka kujua.
Wakati unazungumzia product.
Ngoja ngoja.
La kwanza utapata, la pili tutamalizia.
Wakati anazungumzia product. Anazungumzia product sawa.
Haya, twende huyu.
Kwangu si wewe.
Wakati unazungumzia issue ya product BabaLevo, umetaja kwamba utaenda kuskimu nyumba ya Mwijaku na umepiga vibomu kama kwa kina Shilole, labda kwa sababu gani?
Yeah. Ni unapopata nafasi kama hivi ya kupata white skim wall put ambao kwa mimi naona ni the best. Kwa nini ndugu zako wapate muhaho wa fungus kwenye manyumba yao? Also, mimi nazijua nyumba zetu ambazo tunazokaa. That's why na mimi mwenyewe nilishachukua nimeenda kupaka kwangu kutoa kwanza fungus, kwa sababu kawaida ya fungus ukiiacha tu kidogo inashambulia mpaka nguo. Zile nguo ambazo zimeegemea ukuta, ukija kuzigeuza hivi suti imeisha. Sika suti kama hii ya da suti wako wapi jamani? Pia wamenipa ofa jamani kwamba kila sehemu nitakapokuwa nakwenda nitakuwa navaa suti zao. Angalieni jinsi Mungu anavyonifungulia riziki jamani. Wakina Linux wanazidi kunishusha, Mungu ananipandisha.
Mimi nauliza kwa Magic Builders.
Yes.
Boss, mlimtoa nini na BabaLevo au sababu anatumia AKA ya fundi majengo, na kama fundi majengo pia hiyo qualification ya BabaLevo unayo hiyo ya fundi majengo?
Ni fundi manyumba. Fundi manyumba.
Moja ya kitu kikubwa ambacho sisi tumevutika na BabaLevo hasa kwa kusapoti tasnia ya sanaa nchini na kuona influence yake katika watu, uwezo wake wa kujieleza na watu wanaomfuata. Ni mtu mwenye heshima zake kwa sasa.
Yeah.
Ndio maana tumeamua kumchagua BabaLevo kwa sababu ni mtu ambaye kwa sasa yupo katika nafasi nzuri sana hasa katika social network platforms. Hiyo ndio sababu kubwa tumemchagua BabaLevo kwa sababu ana uwezo wa kuitangaza.
Yes.
Bwana, hiyo fundi majengo.
Fundi manyumba, mimi nikwambie tu wazi, mimi katika maisha yangu nimefanya kazi nyingi sana za kuhangaika. Nikwambie tu wazi, niwaambie tu wazi. Usione sasa hivi wanazungumzia mambo haya mapya, si vitu gani gani. Mimi nimehangaika sana. Mimi nimeenda paka Jeshini, nimejaribu jeshi, nimefanya mara ya kwanza kufungua bunduki na kuifunga ni mwaka 2001 nikiwa niko Dodoma Ihumwa, au sio bwana, kwenye kambi ya jeshi. So nimeshahangaika kwa kila aina, nimekuwa fundi magari, au sio bwana, wakanipiga sana kuangushwa springi na kila kitu, nikaona hii kazi itanitoa roho, au sio bwana. Tumekuwa kujenga manyumba, unabebeshwa tofali zito, unaenda jamaa anakuambia panda nao, unapanda nao kwenye ngazi. So nimefanya kila kazi, kuponda zege na kila kitu. That's why, au sio bwana, nikaamua kujiita fundi manyumba, lakini pia ni fundi wa manyumba, ma studio. Ukinipeleka kwenye studio yoyote, au sio bwana, nyumba yoyote na vivuruga. That's why niko Wasafi FM, au sio bwana, na mnaona moto unawaka kwenye mgahawa pale. Mshahara juzi nimeambiwa kama wameniongezea tena na mshahara, unasema ishara. Wakati watu wanasema afukuzwe, afukuzwe, Diamond anasema BabaLevo. Tena niwaambieni wazi, hili nilikuwa nimelisahau hili. Au sio bwana? Moja kati ya vitu ambavyo Diamond ananionyesha wazi kabisa kwamba hana lengo baya na mimi ni pamoja na kupush kama hawa wanakuja Magic Builders, kusema BabaLevo, hakikisha unafanya nao kazi vizuri, hakikisha unapush bidhaa yao kwa nguvu yote, hakikisha unafanya kutokana na nguvu ambayo ya fedha uliokuwekea unafanya mara tatu yake. Sasa kama ni mtu angekuwa hataki au anataka kukufukuza, asingekuwa anakuletea madili. Anakuletea madili niwe tajiri, yani anitengeneze niwe tajiri ndo apambane na mimi nikiwa tajiri. Sasa ningemaliza hapa hapa nikiwa sina lolote, sina mia. Utuacheni. Na yeye anaona zile wakina Kalima Story na nani sijui ni Mwijaku, nani wale wanavyoandikaga pale eti. Yaani hii kama unamshambulia huyu na Diamond utakuja kumshambulia, anasema BabaLevo hii wanaandika kwa chuki, lengo nichukie, nikufukuze, usionekane Wasafi tena. Lakini kwa sababu mimi ni mtaalamu najua wanajifikirisha. Sawa, na kuongezea mshahara. Kwa katika hela yangu nilikuwa napokea, nashukuru Mwenyezi Mungu nimeongezewa ka 500,000. 500,000 ni hela nyingi sana. Ukisikia ongezeko la mshahara 500,000, kwa mshahara ukisikia walimu wameongezewa 500,000.
Kwa jumla unapokea shilingi ngapi?
Unapokea shilingi ngapi jumla 500,000?
Nini?
Jumla unapokea shilingi ngapi sasa?
Akiusema kweli katika vitu ambavyo sasa ndio siwezi kusema. Kwa sababu hajaniruhusu Diamond.
Tutajie jina la mtoto wako basi.
Mtoto wangu nilikuwa nataka nimuite mtoto wangu, angekuwa wa kiume ningemuita Diamond Platnumz. Sawa. Hakuna namna. Haepukiki jamani. Ni mtu ambaye aliniletea madili ambayo sijawahi kuyashika. Angekuwa wa kiume ningemuita Diamond Platnumz, au sio bwana? Lakini kwa bahati nzuri tumepata binti, au sio bwana? Sasa kwa sababu Diamond ni madini, itabidi nibadilishe, nitafute dini lingine ambalo litaendana na Diamond. Tumuite dini gani?
Ruby.
Basi ataitwa Ruby.
Au
All in all, I'm happy.
Ulipata nafasi ya kuangalia show ya jana ambayo ilifanywa Konde Gang ambapo Harmonize alikuwa anamtambulisha Anjella? Ulipata wasaa?
Nimepata wasaa, nimeangalia na nimpongeze Harmonize, aliandaa vizuri sana.
Unaizungumziaje labda?
Show ilikuwa nzuri sana. Lakini ajaribu kumtengeneza msanii wake wa kike asiwe amepoza. Kwanza ukimwangalia ni kama amepooza. Unajua na sisi tunajuaga pooza waga ni embe peke yake. Amepooza sana, so amchangamshe na pia asimruhusu kuimba cover kama vile ambazo anaimba katika njia ambayo sisi ambao tunasikiliza tunaona mbona hii sio sukari tena, ni shubiri. All in all, I'm happy. I'm happy.
Baba Levo, na swali la mwisho.
Sasa ndio mtatuharibia biashara. La mwisho.
La mwisho Baba Levo.
La mwisho.
Yeah, kwanza naomba nikwambie hongera kwa kupata ubalozi ambao karibia kila msanii angalitamani kupata.
Yes.
Hongera sana. Lakini nina swali moja ambalo nataka niweke kwenye upande wa vitu viwili. Cha kwanza, tunafahamu ya kwamba Rayvanny amekuja na recording label ambayo nadhani unaifahamu kwa sababu uko naye karibu.
Yeah.
Kwenye ukarabati wa ofisi yake ulikuwa tayari umeshaingia na mazungumzo na hii na hii imefanya kitu chochote pale labda? La kwanza usilijibu. La pili, ningelitamani kufahamu kitu kimoja. Una ukaribu mzuri sana na Rayvanny, lakini pia unawafahamu wasanii wengine ambao wanafanya vizuri na hata waliotoka kwenye recording label ya Wasafi.
Yeah. Yeah.
Kuna tetesi nyingi ambazo zinasema kuwa Rayvanny sasa hivi ni msanii ambaye ametengenezwa kwa ajili ya kumshusha Harmonize, lakini wewe unafahamu vizuri kwa sababu Rayvanny unamfahamu. Je, kiwango cha Rayvanny na kiwango cha Harmonize unakizungumza vipi? Lakini vipi kuhusiana na recording label mpya ambayo ameifungua right now?
Kwanza ni kweli Rayvanny amefanya marekebisho ya ile nyumba ambayo alikuwa anaifanya, na sisi tuna chumba chetu mle ndani, kwa sababu huku nje alikuwa tayari ameshafanya hapo ni maukuta na nini, lakini kuna chumba ambacho Kipo mle ndani. Sisi tumetumia put yetu kumuonesha, kwa sababu Rayvanny anajua anajenga ghorofa karibia tatu. Siwezi kusema ni wapi kwa sababu I know it. Anajenga nyumba yake. Kwa tumemuonesha kile chumba cha mfano ili aone nguvu ya white skim wall put chumbani, aone kama namna ambayo inaweza kupambana na unyevunyevu. Hata wa AC unaweza kama mtu akahisi kama unyevunyevu unatengenezwa tu na nani, na mvua au na upepo. Hata AC inaweza ikatengeneza unyevunyevu ndani na ukuta ukaharibika. Kwa ili tuweze kupata deal ya kuweza kupaka white skim wall put katika ghorofa zake tatu ambazo anazijenga. Na leo unakuwa ni moga moga sana. Siku nyingine nitakuja kutaja mpaka ni wapi. Kwa sababu una mtu unajenga vitu unaogopa nini? Wanaogopaga nini hao kutaja vitu sehemu wanavyofanya? Lakini kuhusiana na swala la kumshusha Harmonize, niwaambie tu wazi, Rayvanny ana kipaji kikubwa sana kumzidi hata Diamond Platnumz. Hiyo iwe wazi tu kabisa. Uwezo wa Rayvanny ni mkubwa sana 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 sana. Ana uwezo wa kubadilika, ana uwezo wa kufanya vitu ambavyo viko tofauti kabisa. Umeona bana? So Harmonize peke yake, yule dogo hawezekaniki. Umeelewa vizuri? Hawezekaniki. Na mimi kama shabiki wake namba moja au kama chawa wa Diamond Platnumz, tuna furaha sana. Tuna furaha sana kuwa na msanii mwenye kipaji ambaye tuko naye ndani ya kampuni ya WCB. Mimi kwangu mimi hiyo ni furaha kubwa sana. Na kuna kitu watu huwa hawajui. Unajua mtu kuwa na kipaji kikubwa, kuna utofauti wa Diamond huwa ananiambia kila siku, anasema kuna utofauti wa mtu kuimba mziki mzuri na mtu kuimba hit. Unajua kuna mziki mzuri na hit. Diamond Platnumz anaimba hit. Sawa? Kuna wasanii wanaimba mziki mzuri lakini haviendi kokote. Diamond anakuja kanyaga, zile ni hit. Na ndio formula ambayo hayuko ananipa sasa hivi jamani mwaka huu. Ole ni ole jamani, wiki ijayo na waita tena. Kuna shughuli nyingine tena. Au sio bana? Tulisema ni balozi ziko 9. Sawa? Next week tunaitana tena na nimeongea na uongozi wangu hapa. Maiki zote hizi zitazuiliwa kama zilivyo hapa. Kwa kila mtu atapata posho yake kutokana na maiki iliyopo hapa. Usiniambie nilikuwa na rekodi na simu, hayo mambo hatuyataki. Au sio bana? Niliwaambia ni hakunaga mambo ya kufanya eti mnafanya press hamna hata walau angalau. Waandishi wa habari nyie mmenisaidia sana. Mimi nilikuwa sijulikani popote, lakini nyie mmenipush mpaka this time najulikana. Au sio? Mbona kwenye posho nimeona kama sura zimepata muhao.
Kumalizia swala langu Baba Levo.
Kichwa cha habari kinasema waandishi wa habari wa haha.
Timu yako ya Yanga imecheza mechi moja imefungwa Tanga na imepoteza mechi moja na imeamua kuvunja benchi zima la ufundi.
Yanga ni bingwa kwenye Yanga ndio anaongoza ligi. Sasa unalaumu timu ambayo inaongoza ligi. Hivi usikurogo.
Baba Levo, ikitokea Diamond amekudharau kama alivyokufanyia Fred Vunjabei, utachukuliaje?
Ah, bana bana bana.
Lazima nimjibu.
Na utamfanyia kama Fred?
Hey, sasa hiyo unataja hiyo. Sasa hakuna giant.
Wamfanyia mhaho.
Bwana ole nyono nashukuru sana bwana. Mike hizi.